Weka vizuri moja ingine. Asante Rais kwa kutembea hapa Meru. Asanteni sana viongozi, Rais na waziri wetu, gavana na MPs na viongozi MCAs na viongozi wengine. Yangu ni machache kabisa kushukuru wewe Rais. Within 6 months, mimi sijaiona rais kama huyo maisha yangu yote ile nimekaa dunia hii, na niko karibu hapo 50 floor. Rais within 6 months anakuja kuzindua barabara aweke lami. Mimi sijaiona kitu kama hiyo maisha yangu yote. Ama mshaiona hiyo watu wa Lare? Borono nto japo kaere? Si huyu ni mwanaume kabisa? Tumshikilie. Tulichagua rais wewe kwa kukupenda. Na tunakupenda sababu unajua kila mahali ya Meru. Hata tukikuja Ikulu kukuambia maneno, kumbe unajua kila kitu. Kwa hivyo wewe ni president wetu yule tulichagua. Na wale watu wanakuletea nyokonyoko, hao watu sisi tutadeal na wao tukiwa raia. Sababu tumesema wewe upewe nafasi utufanyie kazi tukiwa Wakenya na tukiwa Wameru. Si ndio namna hiyo watu wetu? Rais, unajua tumetembea na hawa viongozi akina Kubai Kiringo. Tumehangaika naye huku tukitafuta kura ya Kenya Kwanza sana. Na rais, sababu watu wa Igembe tulisema tutawapatia hata mabalozi watembee huko Somalia, wengine DRC. Viongozi kama hawa Bwana Kiringo, hebu inamia rais ndiye akuone, labda akumbuke wewe na wengine wale wako hapa. Rais, huyu jamaa akienda Somalia atanyorosha biashara ya miraa kabisa, sababu hiyo ndio kitu tunataka hapa. Ingine nashukuru wewe sababu umeamua utatutengenezea soko ya miraa huko DRC. Na tumeanza hiyo mkakati. Mimi rais nimetembea kwa balozi wa DRC na tumeongea wiki jana, na akasema wewe utashikana na yule rais yako huko ndio uweze kutufungulia soko ya huko DRC Congo. Sisi tukiwa watu wa Meru tumesema mambo ya hii handshake usijaribu kabisa, sababu wewe unajua wewe ni rais wetu, sio rais wako. Sisi tumesema hatutaki nini? Kwa hivyo ukifanya makosa rais, uenda kwa yule mtu kumsalimia, sisi tutakuhama siku hiyo hiyo tu. Ama namna gani? Akijaribu kushika ile mkono na sisi tunapotea, ama si ndio hiyo? Si tutapotea? Kwa hivyo rais, weka ngumu kabisa. Ile partnership umeweka bipartisan. Sisi tukiwa Senate tuko tayari kuunganisha wewe na ile sheria yote utaleta. Mimi nikiwa naibu speaker pale, hata Wameru wanajua sichekangi na akina Olekina, si ndio? Si unajua nilisema sisi ni wakali kuliko nini? Sisi ng'ombe wetu ndio wanaua simba. Ng'ombe ndio inaua simba. Kwa hivyo mimi nikifikiwa nitafanya hao wanaume namna gani? Kwa hivyo sisi tutakushikilia rais, na sina mambo mengi, lakini hapa tutahitaji maji mingi. Kuna damu iko hapa inaitwa Ura, rais. Hawa watu wakipata maji hapa Igembe, na vile tulisema sisi tutakuunga mkono, tuzalishe kilimo kabisa tukiwa Wameru. Tukipata maji peke yake, sisi tutakuwa sawa sawa. Mama Ngavana, mimi nakushukuru, endelea kufanyia Wameru kazi. Na rais nakushukuru, kulikuwa na vurugu kidogo hapa Meru, ukasema tulainishe Meru, na tunashukuru mambo ilienda vizuri. Uliamua Deputy President na akaunganisha viongozi wote wa Meru, na saa hii mambo inaenda sawa sawa, si ndio MCAs? Mambo ya MCAs inaenda vizuri. Asante Rais, nimechukua nafasi hii kumkaribisha waziri. Huyu mwanaume tumetembea naye sana hapa tukiomba kura ya Kenya Kwanza,